Kiuhalisia dunia huwa haishi vituko, maajabu na changamoto nyingi huibuka duniani. Mambo na vijimambo pia hutokea duniani. Sasa tuna taarifa ya kushtusha na kushangaza kidogo mara baada ya kijana aliyefariki miaka 4 iliyopita kufufuka na kuonekana akiwa hai kabisa barabarani. Hii imezua gumzo sana na kuleta taharuki kubwa sana, huku ambapo mtoto mwenye umri wa miaka 11 mkazi wa kijiji cha Ngemo, kata ya Ngemo, wilaya ya Mbogwe, mkoani Geita amezua taharuki kwa kuonekana hai tena mara baada ya kufariki miaka 4 iliyopita. Akizungumza na waandishi wa habari leo Disemba 17 mwaka 2021, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita, kamishna msaidizi ACP Henry Mwaibambe yeye amesema mtoto huyo aliyefahamika kwa jina la Leonard Morisha alifariki dunia Julai 27 mwaka 2017 na kuzikwa kijijini kwao Ngemo. Katika maelekezo ya kamanda Mwaibambe ameeleza kuwa mtoto huyo alianza kuonekana tena akiwa hai katika kijiji cha Segesa wilayani Kahama kuanzia Oktoba 2020, yani mwezi wa 10 mwaka 2020, na wazazi wake walifanikiwa kumpata na kumtambua Disemba 12, 2021. Walimpata na kumtambua tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2021, na maana ni mwaka mzima umepita. Lakini kamanda Mwaibambe amesema mama wa mtoto huyo anayefahamika kwa jina la Teresa Lusolela miaka 48 amethibitisha kuwa huyo ni mwanaye, na baada ya jeshi la polisi kufukua kaburi hakukuta jeneza wala vipande vya kanga ambavyo mama yake alidai alimzika navyo miaka 4 iliyopita. Sambamba na hilo, Kamanda Henry Mwaibambe ameziomba hospitali kubwa kumsaidia kimatibabu mtoto huyo ambaye kwa sasa haongei na baada ya kuonekana hai huku ulimi wake ukiwa umekatwa kabisa. Credit kwa Wasafi Media ambao wameandika habari hii kwa undani zaidi, lakini jambo linaloonekana hapa moja kwa moja ni juu ya uhalisia wa mtoto huyo ambaye kwa namna moja ama nyingine inadhihirika kabisa ama inaonekana wazi kabisa kwamba imani za kishirikina zimehusishwa, kwa sababu kwanza amepatikana akiwa hajitambui vema, lakini pia ameonekana ama amekutwa akiwa hana ulimi. Mbali na kutokuwa na ulimi, lakini pia hawezi kuzungumza kabisa. Ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani na wewe utakuwa umepata shock, yani umeshtushwa na taarifa hii, lakini huo ni ukweli kabisa kutoka huko Geita ambako mtoto bwana amepatikana mara baada ya kufariki akiwa na miaka 4 kaburini, ameonekana tena akiwa hai. So hii inaonyesha dhahiri kwamba huyu mtoto alifariki akiwa na umri wa miaka 5. Maana miaka 4 sasa na umri wa miaka 11 si jambo dogo. Anyway, tutaendelea kukufahamisha kitakachojiri huko mkoani Geita, lakini endelea kukaa nasi. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kutana on notification, lakini pia kumkaribisha ndugu jamaa na rafiki kwa kushare video zetu. Mpaka muda wakati mwingine tutakutana hapa hapa Hatua TV with you everywhere.